Habari za wakati huu, habari za muda huu, mpenzi mtazamaji. Hapa mbele yetu tuko na kijana mwenzetu ambaye ana maono makubwa na ndoto kubwa. Sasa ataanza kujitambulisha jina lake kwa usahihi, majina matatu, amezaliwa wapi, ni mwenyeji wa wapi. Baada ya hapo atatupa kwa uchache maono yake na malengo yake, ambapo kwamba kila mtu anaishi na ndoto kwenye moyo wake na akili zake. Sasa zile ndoto au maono yanakuwa ndani ya moyo wako, inatakiwa uzipambanie zitimie. Ila zisipotimia pia sio una deni na mtu, ila una deni lako mwenyewe binafsi. Kwa hiyo tunasema malengo ni deni la kwako binafsi. Sasa yeye ana deni ambalo anajidai yeye binafsi ambalo ataangalia jinsi ya kujilipa. Kwa hiyo tutamsikiliza kwa makini na ni kwa nini amefikiria kufanya hivyo, kwa sababu ndoto zake ni kubwa na maono ni makubwa. Ni kwa nini ameamua kuwaza maono makubwa na sio maono madogo? Karibu. Shika mwenyewe kabisa.
Kwa majina naitwa Steven Salma Xavel, ni mwenyeji na mzaliwa wa mkoa wa Kigoma, wilaya ya Uvinza, kata ya Nguruka, kijiji cha Bweru, jimbo la Kigoma Kusini. Sasa kwa mujibu ulichokiuliza ya kwamba kila mmoja ana maono, na mimi kati ya maono ambayo ninayapambania au ndoto ninayopambania ni ndoto ambayo inanisumbua kila siku, ni siku moja kuja kutofasiri changamoto na maono ya Watanzania, hasa hasa vijana. Tunaona katika nchi ya Tanzania asilimia, kwa mujibu wa sensa iliyopita, sensa ya makazi inasema asilimia kubwa ni vijana, na vijana ndiyo nguvu ya taifa, na vijana ndio wanaweza wakatoa nchi hii kutoka hatua moja kuelekea hatua nyingine. Kwa hiyo kuna haja sasa vijana tu tuna maono ya kuwa viongozi ndani ya nchi. Sasa mimi nipo kwenye mchakato wa kuwa kiongozi ndani ya nchi hii, na si kiongozi tu, bali nikazungumze, nikatofasiri, lakini pia nikawajibike juu ya changamoto tunazopitia vijana. Tunapitia changamoto nyingi ikiwemo ajira, elimu, lakini pia na umasikini uliokithiri. Kiuhalisia huwaga nikiuzungumzia midahalo yoyote ile ambayo nimetembea ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, nimezungumza ya kwamba umasikini ni jambo ambalo halitakiwi sana. Yaani ni jambo ambalo tulione kama ni dhambi kuwa masikini, kwa sababu umasikini, mbali na umasikini wa fedha, hata umasikini wa fikra. Vijana wengi maono yetu yamezidiwa kwa sababu ya umasikini wa fikra. Mimi nilipomaliza kidato cha nne, kiuhalisia tumezaliwa katika familia za kimaskini sana, na sikujua kama nitakuja kufikisha kusoma degree, kwa sababu ninavyokuambia kwamba degree yangu hata wazazi wangu hawafahamu nimeipataje pataje. Elimu yangu kuanzia certificate mpaka degree, wazazi walionizaa hawajui nimeipataje pataje. Na wengine wakasema labda nimeshajiingiza kwenye vyama ambavyo napewa pesa bure, na wengine wakasema yawezekana labda nimeshaanza kufanya shughuli ambazo si rasmi, ni illegal kwenye nchi, kwa sababu wanashangaa nasomaje somaje.
Labda nikuulize kitu kimoja. Hapo umesema kwamba unauchukia umaskini. Labda ni tukio gani ambalo ulishawahi kukuta ukasema huu ni umaskini umesababisha mimi nipitie kwenye hali hii? Au ni kitu gani ambacho huwezi kusahau kwenye maisha yako kilichosababishwa na umaskini?
Hatua ya kwanza ambayo nimeipitia kwenye maisha yangu ambapo niliona kwamba umaskini ndio ilikuwa changamoto ni baada ya kumaliza kidato cha nne na kushindwa kuendelea na elimu wakati matokeo yangu yananiambia niendelee na elimu, kwa kukaa mwaka mzima nyumbani. Na baada ya kukutana na baadhi ya watu na wakanijenga kifikra, nikaamini ya kwamba sasa naweza nikautoa umaskini kwanza kwenye ubongo wangu, kwa sababu umaskini unaanza kwenye fikra. Baada ya kuutoa kwenye fikra, nikauleta kwenye reality ya kwamba ni lazima nipambane. Nikaanza kutafuta fursa, nani wa kunisomesha. Nikaenda kutengeneza mazingira ya kuandika. Mimi nimeanza kuandikia wadau kunisomesha. Nimemaliza kidato cha nne, naomba wadau wanisomeshe elimu yangu kuanzia certificate mpaka diploma. Na kweli mdau mmoja akajitokeza ambaye anatokea Marekani, anaitwa Sister Margaret, akanisomesha kuanzia certificate mpaka diploma yangu ya elimu yangu. Namaliza diploma, natafuta mdau wa degree. Ninasema mimi nitasoma degree. Na niliposema mimi nitasoma degree, na Mungu akaliona ono hilo. Ninakuja Dar es Salaam, nimekuja na begi langu, sina ndugu Dar es Salaam, nimefikia Buza kwa rafiki yangu anauza vyombo, nimekaa Buza pale miezi miwili, nataka nisome degree. Nimechaguliwa kusoma degree chuo kikuu, lakini sijui nasomaje. Natafuta mdau wa kunisomesha. Kwa shuhuda za Mwenyezi Mungu nafanikiwa kuonana na Mo Dewji. Mo Dewji akaanza kunishika mkono. Anaanza sasa kunishika mkono kuanzia mwaka wangu wa kwanza mpaka namaliza degree yangu. Lakini amekuwa ni support sana. Na kiukweli Ukikutana na mfanyabiashara mkubwa kama Mo Dewji, hata ukimuona katika maono yake anakwambia tuwaze makubwa. Na hapo kwa sababu nina maono ya kuwa kiongozi, nilimwambia mimi nahitaji kuwa kiongozi. Akasema kwa nini unahitaji kuwa kiongozi? Kwa sababu nikamwambia ninahitaji kwenda kutafasiri changamoto na shida za Watanzania.
Kwa mara ya kwanza, hebu tuambie experience yako ulivyoanza kuonana na Mo Dewji au kuwasiliana naye, ulijisikiaje kwenye moyo wako?
Kiuhalisia kwa sisi ambao tunatokea familia za kimaskini, familia za kikabwera, kukutana na mtu ambaye barani Afrika ni bilionea wa kwanza kwa vijana, ni bilionea wa 12 bara la Afrika, lakini pia ni bilionea wa 452 duniani. Sasa huyu ni mtu mkubwa sana. Kwanza kukutana naye kwanza ilikuwa kwanza kiukweli pressure ilipanda. Yaani ilikuwa nawaza ni yeye au ni muujiza. Na yeye akaniambia ni calm down. Akaniambia maono yako ndio yamekufikisha hapa. Bila maono ulionayo kichwani yasingekufikisha kwangu hapa.
Sawa. Sasa kuna vijana ambao wameshindwa kusoma pengine, au kuna familia ambazo ni maskini sana wameshindwa kusomesha vijana wao au watoto wao. Labda neno la faraja kwao ni lipi kwako, unaweza kutoa neno la faraja?
Sasa watu walioshindwa kusoma, kwa mfano Mo Dewji Foundation Trust Funds ina program ya kusomesha vijana. Na hiyo program kila mwaka huwa watu wanafanya application. Na ukifanya application ukafiti kutokana na vigezo ulivyoviweka, unafanikiwa kuwa sponsored na Mo Dewji Foundation, ambaye anakusponsor kila kitu. Anakusponsor meals and accommodation, anakusponsor school fees, manake ada, chakula, maradhi, utaishije, utavaaje, utakulaje ndani ya miaka yako yote ya elimu yako. Pia atakuwa na deals Mo Dewji. Lakini pia mbali na kuona kwamba si Mo Dewji peke yake anaweza akaendelea kusupport hilo, mimi hapa siku ya leo kama next week naenda kuingia mkataba na kampuni nyingine inaitwa Reality Club. Hili Reality Club ni club ambayo imeanzishwa mwaka 1905 huko mpaka na saba. Kwa mujibu wa Forbes ina miaka 168 duniani. Sasa imeanzishwa Tanzania. Hawa wana deals na vitu vingi sana. Sasa leo wanataka waanze kutoa scholarship Tanzania. Na mimi nimekuwa miongoni mwa watu ambao nimewaandikia proposal na nimewaandikia project concept notes ambayo sasa nataka ikafanye kazi Tanzania, ambayo inataka tuifanyie kazi nchi nzima. Kwa hiyo tunaingia kuingia mkataba kwa niaba sasa kuspread hiki kitu kwamba Watanzania ambao wana maono ya kusoma lakini hawana uwezo wa kusoma kwa sababu ya financial, basi kupitia hizo scholarship ya Mo Dewji, scholarship ya hiyo taasisi na scholarship nyingine anatoa Hassan Dewji. Hizo scholarship zote tuzichukue kwa niaba kuwasaidia Watanzania.
Sawa. Sasa hapa pengine kwa ambaye hafahamu jinsi ya kuapply kuwa supported na Mo Dewji, anaweza akafanyaje kufanya application kuomba kusapotiwa na Mo Dewji, kusapotiwa na Mo Dewji Foundation Trust Fund, anawezaje kufanya maombi yake?
Sasa kuna vigezo ambavyo vinaweza kukupelekea wewe ukashinda, kwa sababu kama umetokea diploma, maana yake stashahada ya kwanza, usiwe chini ya ufaulu wa 3.5, maana yake ni upper second class. Umeona? Lakini kwa form 6 usiwe chini ya ufaulu wa 2 na 1, yaani daraja la kwanza na daraja la pili. Unafanyaje application? Tunasema kwamba application ya Mo Dewji ndiyo last hope of the youth, ndiyo tumaini la mwisho la kijana wa Kitanzania. Pale ambapo sasa umeshindwa kupata boom, maana yake serikali sasa umefanya application ya boom ya maombi ya mkopo, umefeli sasa kupata mkopo, sisi tunasema ni the last choice au last chance. Ndo hope yako ya mwisho ni sisi Mo Dewji kukusupport. Na Mo Dewji ikikusupport is that is not sio loan. Sisi hatutoi mkopo, maana yake mkopo wa serikali the end of the day utalitana. Sisi hauritani. Yaani ukimaliza zako chuo kikuu tunakuhakikishia ajira, yaani ajira ni 100% kwamba ukimaliza chuo kikuu chako tutakutafutia ajira, aidha kwenye kampuni za Mo Dewji Foundation au kampuni rafiki wa Mo Dewji Foundation. Lakini pia tutakupa vitu vyote bure. Tutachohitaji uendelee ku maintain GPA, kwamba usishuke 3.5 GPA, yaani kwamba usishuke GPA.
Sawa. Sasa tukitoka kwenye upande huo tuje kwenye upande wa maono yako makubwa ya kuwa mwakilishi wa wananchi kwa maana ya mbunge. Sasa tunajua ubunge ni gharama, tumekuwa tukisikia hivyo kwamba kugombea ubunge ni gharama, kuendesha kampeni na vitu vingine. Wewe umejipanga vipi kuhandle hilo?
Sasa Kwanza nimesema ni lazima upambane na maono yako. Anayesema ubunge ni gharama, sijui huwa anatafasirije, kwa sababu mimi nimeenda kugombea mjumbe wa mkutano mkuu wa UBC, wa Baraza Kuu Taifa nikiwa sina hata 100, lakini nikashinda. Cha kwanza ni watu hawajui. Kwanza tengeneza maono, lakini yale maono kaya tofasiri kwa watu ambao wanaweza kukufadhili. Ukisha tofasiri na wakaona unastahili kwenye ile nafasi, watu wanatoa, watakusapoti hata na nafasi ya ubunge, kwa sababu na uwezo wa kutofasiri shughuli za wananchi, lakini pia katika kufata kuna program tofauti tofauti ambazo naendelea kuzifanya, na hizo program nazifanya, kuna watu wengine wanahisi mimi na hela, wakati hapana. Naandika project concept notes kwa watu. Kwa mfano kama saizi nina ligi ambayo nimeifanya hapa Dar es Salaam inaitwa Fra Unicarnival, ambayo ni ligi ambayo imekutanisha universities zote za mkoa wa Dar es Salaam. Karibia university 16 zimeshiriki kwenye tournament ya football na netball. Nimegawa jezi, nimegawa na mipira na nimegawa milioni 1, 1.5 millions kwa mshindi wa kwanza, 1 milioni kwa mshindi wa pili, 500,000 kwa mshindi wa tatu kwa football. Kwenye netball nimegawa milioni 1 kwa mshindi wa kwanza, 500,000 kwa mshindi wa pili na 300,000 kwa mshindi wa tatu. Niambie hizi fedha nimezitolea wapi? Wapi? Hizi fedha wapo watu wenye fedha ambapo hawajui wanazipeleka wapi hizo fedha zao. Kwa hizo sasa inabidi tuzitumie sisi vijana, tuwashawishi hao watu, tuwaandikie maandiko wazikubali. Leo ni kuna andiko nimeliwaandikia watu wa World Oil. Na andiko email ya jana inaonekana wananipa jezi. Wameiashua kabisa wananipa jezi 16, niliomba jezi seti 16, nimeomba mipira 8. Lakini huyo World Oil nimemuomba na milioni 5. Amesema ananipa milioni 2. Kwa sababu kuna ligi ambayo naenda kuiendesha Nguruka sasa. Jimbo la Kigoma Kusini nina kata 16, naenda kuendesha ligi ya kata zote 16. Yaani kila kata ilete timu hiyo moja. Na hapa niko naandika concept nyingine ya kumuomba sasa Mo Dewji anisupport fedha kama milioni 5 tena kwa niaba nipate sasa zawadi ya mshindi wa kwanza mpaka mshindi wa tatu. Angalia leo sasa naenda kufanya activity ya charity. Nikimaliza hiyo football nataka nifanye activity ya charity kwenye hospitali yetu ya kituo cha afya cha Nguruka. Lakini nikifanya hospitali ya kituo cha afya cha Sunuka, mimi nina kata 16. Lakini niambie, mimi natembea kwenye maono yangu nikiamini ya kwamba ninawashawishi watu wanatoa fedha na mimi zile fedha zinaenda kutumika.
Sasa kwenye uchaguzi kuna mambo mawili, kuna kushinda na kushindwa. Ikitokea umeshindwa kwenye uchaguzi, ambapo mwaka ambao umekusudia wewe kuanza kufanya harakati za uchaguzi kuwania ubunge kwenye jimbo ambalo umekusudia wewe kwenye kichwa chako, kwa sababu wewe ni Mtanzania unaweza kushiriki kwenye jimbo lolote ile. Sasa ikitokea umeshindwa kwenye uchaguzi kwa mara ya kwanza au kwa mara nyingi nyingi zaidi, uko tayari kushindwa mara ngapi bila kukata tamaa na kuendelea kuwa mgombea au kuendelea kuonyesha nia yako ya kugombea ubunge?
Sasa kwenye kushindwa kushinda ni matokeo ya uchaguzi. Endapo imetokea nimeshindwa, haimaanishi ya kwamba mimi nisigombee. Kuna watu ambao historia za Kitanzania, historia nyingi zinaonyesha walishindwa mara nyingi kadhaa. Tunamwangalia mzee wetu Madiba Nelson Mandela. Ni mtu ambaye mbali na kushindwa, ni mtu ambaye amekaa jela miaka mingi, lakini the end of the day akawa ni president wa nchi. Lakini tunaangalia kuna watu ambao wameshindwa kwenye uchaguzi zaidi ya miaka 5, anaendelea kugombea. Kama maono yako ni kuwa kiongozi, hata kama utakosa ubunge, mimi ninaamini Mungu kuna sehemu nyingine kubwa ambayo anataka kupeleke. Kwa nikishindwa ubunge nitaendelea kugombea, lakini naamini kabisa kuwa Mungu kuna sehemu kubwa ambayo anataka niandalie hata zaidi ya ubunge, kwa sababu kutafasiri changamoto za Watanzania si lazima uwe mbunge, wala kusaidia Watanzania si lazima uwe kiongozi, lakini unaweza kuwa kiongozi wa maisha ya Watanzania na kutafasiri changamoto zao na kuwasaidia, ambapo mpaka saizi naendelea kupambana na lengo kubwa ambalo linaniumiza zaidi ni haya masuala ambayo yanaendelea dhidi ya koo zetu na kabila zetu, za kuonekana kabila letu si ndani ya makabila ya Watanzania. Na hilo ni jambo ambalo nitalizungumza kinagaubaga nikiingia bungeni kwamba wa recognize kabila la Watusi ya kwamba ni moja ya kabila lililoko Tanzania, kwa sababu historia dhahiri imejionyesha ya kwamba sisi ni Watanzania, wala sisi si Warundi, wala sisi si Wanyarwanda. Sisi ni Watusi wa Tanzania kama Wamasai wa Tanzania ambao wapo Kenya, kama Wayao wa Tanzania ambao wako mikoa ya Singida ya Iringa na Njombe, Ambao kuna makabila ambayo yanapatikana pale, yanapatikana na Zambia, kuna makabila ambayo yanapatikana South Africa, yapo pia Tanzania. Na Profesa Kabudi amesha litafasiri jambo hili. Kwa mimi niseme ya kwamba malengo yangu ya kugombea nafasi ya ubunge yako pale pale, na nitaendelea kugombea na nitagombea mara kadhaa wa kadhaa, na mimi ninaamini katika ushindi, kwa sababu uchaguzi wa mara ya kwanza tu mimi nimegombea na nikashinda. Yaani sijawahi kugombea nikashindwa. Nimegombea uwaziri mkuu University of Dar es Salaam nikashinda.
Sasa labda kwa haraka haraka kabla tujamalizia, nimeona umesapotiwa na Mo Dewji Foundation, lakini pia kuna foundation nyingine inaendelea kusapoti kwa ajili ya masomo zaidi. Wewe kwenye maono yako pia unafikiria kuanzisha foundation huko mbeleni ya kusupport labda kaya maskini ambao wameshindwa kusomesha watoto zao?
Inshallah Mungu akijalia mwakani naenda Marekani mwezi wa pili, na malengo yangu ya kwenda Marekani, naenda kwenye kitu kinaitwa Community Exchanging Program. Ni program ya Marekani ambayo inafanyika kila mwaka wanafanya. Lakini sasa mwaka huu nimekuwa selected ambao nitaenda mwezi wa pili ambao nitakaa ndani ya miaka miwili. Malengo makubwa ya kwenda kule ni kujifunza. Na kule wanakupa karibia dola 22,000 mpaka dola 23,000 ambao sawa sana milioni 53 za Kitanzania. Kwa hiyo malengo makubwa ni kwamba ipo siku nita return to the communities ambayo inaitwa corporate social responsibilities. Ni lazima nitaanzisha taasisi ambayo itasaidia Watanzania kama nilivyosaidiwa mimi, na mimi niwe mmojawapo wa kusaidia wengine.
Sawa, sasa tumeona vijana wengi wameenda Marekani, wakifika Marekani wanazamia kule, wanakuwa hawatamani tena kurudi nyumbani, labda kutokana na matunda wanayopata wakiwa kule. Wewe hili umejiandaaje kujizuia kwamba utakapokuwa Marekani, hata kama utapata mafanikio ukiwa Marekani, bado utatamani kurudi Tanzania?
Sasa na hiyo ni kasumba ambayo kiukweli inaniumiza sana kwamba kijana akitoka Tanzania akienda Marekani anataka aishi kule, akae, na wengine wakiomba uraia. Kiuhalisia kwamba sisi Wakristo kabla ya kusherekea Pasaka huwa tunajutia na kusikitika kusalitiwa kwa Bwana Yesu Kristo. Sasa mimi si miongoni mwa wasaliti hao. Kiukweli Pasaka itaenda vizuri bila kusalitiwa. Kwa hiyo mimi sitakuwa msaliti wa nchi yangu. Mimi nitakuwa patriotism. Mimi nitakuwa mzalendo wa kwanza ndani ya nchi yangu. Mimi ndio nitakuwa mtu wa kwanza. Na hata kwenye maelezo yangu nikikuagizia project niliyoiandika mpaka nikawa selected, nimewaambia, nimewahakikishia kwamba mimi nitakuwa miongoni mwa Watanzania wa kwanza nikimaliza program kurudi nchini kwangu. Wakaniambia tukikupa ofa, nikasema sitakubali ofa yote ya kuishi Marekani.
Tutarajie kupata shemeji mzungu ukiwa Marekani?
Hapana, hapana, hapana.
Utaendelea kuweka uzalendo pia kwenye hilo?
Yaani mbali na hiyo nitaoa jamii yangu.
Basi nikushukuru sana mtazamaji, tulikuwa tunazungumza na kijana mwenye ndoto kubwa na maono makubwa sana kama ulivyoweza kusikiliza. Sasa tunamwombea kila la heri kwenye safari yake ambayo anaianza ya maono makubwa na ndoto kubwa. Kufikia hapa sina la ziada, endelea kutazama kipindi chetu. Asante sana.